Tough kidogo kipindi cha mwisho kwa sababu sisi wengi tuliumia, afu mpira umebadilika kidogo, vizuri walikuwa wanacheza rafu, wana panic kwa sababu tulikuwa tayari tushafunga goli mbili na wao walikuwa wanategemea kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku kipindi cha pili wamechomoa goli mbili.
Ndio.
Lakini tumejitahidi, dakika za mwisho tumechomoa goli, tumepata ushindi wa goli 3-2.
Ndio.
Kwa hiyo ni ushindi, japokuwa kipindi cha pili hatujacheza kama tunavyocheza siku zote. Ila ndo mpira, mpira unabadilika, kuna siku mpira unakubali, kuna siku ndio hivyo.
Wanalalamika goli la mwisho ilikuwa ni offside ile.
Goli la mwisho mimi ndo nilikuwa offside.
Ndio. Ndio.
Sasa wao mabeki wao wakasimama kutegemea kwamba mimi kwa sababu nipo offside refa atapiga filimbi, lakini mimi mpira sikugusa.
Ndio utafunga. Ndio.
Kagusa Stani ambaye yeye hakuwa offside. Wao walitegemea refa apige filimbi kwa sababu mimi nipo offside. Lakini mimi sikuwa nimecheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo akamwacha Stani, Stani amescore goli.
Okay.
Kwa hiyo ile siwezi kusema offside kwa sababu offside mimi sikugusa mpira na wala sikuonyesha nia ya kukimbia. Mpira alikuwa na mtu mwingine kabisa.
Of course leo umetokea nje alafu pia kidogo mambo hayakuwa mazuri. Tatizo ni nini? Mazoezi au?
Leo bwana mimi nimechelewa uwanjani.
Ndio.
Nimekuja hapa kipindi cha kwanza kishaanza. Kwa hiyo nimekuta kikosi kipo uwanjani tayari. Na kipindi cha pili kama nilivyokuambia kidogo mchezo ulibadilika kidogo. Kwa hiyo timu yetu haikuwa inacheza vizuri sana.
Ndio.
Nafasi mbele zilikuwa chache sana.
Ndio.
Kwa hiyo yani sikuweza kutumia nafasi ambazo zilikuwa. Nafasi nilipata chache na nilizopata hivyo nimeshindwa kuscore. Kwa hiyo ndo game lakini.
Waambie neno basi mashabiki wako Kacha.
Mashabiki naomba mtupe support kwa sababu timu yetu inaonyesha nia ya kutafuta ushindi.
Ndio.
Tunategemea mwakani utengeneze kikosi cha department. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki kwamba mtupe support timu yenu, tunapambana. Mwakani na sisi tuingie angalau finali, tuchukue kombe.
Au sio? Oh, bana huyo ndo AMIRI namba 9 bwana. Asante bro, sana sana. Misa game ndo imeisha na imeisha kwa sintofahamu. Of course yani haijakamilika yani.
Da.
Tatizo lilikuwa ni nini bro?
Kusema kweli mechi ilikuwa ngumu sana. Lazima Agriculture General sasa kwa Kacha.
Ndio.
Tumetoka 2-2.
Ndio.
Lakini dakika za mwisho hapa tumefunga goli la tatu.
Ndio.
Wapinzani wetu wamegoma, wamekataa, wameligomea.
Ndio.
Wamesema ni offside. Wameamua kukimbia, mechi imeahirishwa. Ila refa alimaliza mpira kwa maana tumeshinda game hii goli 3-2. Ingawa wapinzani wamekimbia, hajataka mechi iishe, amevua jezi ameondoka.
Wewe kama wewe yani umelionaje ile goli yani kama ni offside ama vipi yani?
Mimi kama mimi nasema goli lile ni goli kwa sababu refa ndio mwamuzi wa mwisho. Refa ndo anapiga filimbi, yeye ndo anaamua kwamba goli au sio goli. Kwa hiyo ile ni goli ya halali. Kwa sababu refa mwenyewe kalithibitisha. Kwa hiyo tumeshinda 3-2.
Okay, by the way imeonekana kuchoka mno, afu pia sabu zilikuwa hakuna. Yani tatizo lilikuwa nini?
Tatizo bwana, najua na lenyewe chuo. Sasa hivi kuna uchaguzi unaendelea, tunachagua marais wetu.
Ndio.
Na kwa watu wengi wamechoka, afu tumecheza mchana jua kali. Watu wengi tunafikiria uchaguzi sasa hivi. Kwa tumemaliza mechi hapa, tunaungana pamoja kwenda kumpigia kura dada yetu pale Mary Magoti kwa Kacha mwaka wa pili.
Ndio. Okay.
Nashukuru sana.